Basi bwana, leo tunapika tembele letu hapo lenye ladha ya nyama. Mimi nikaandaa zangu tembele, nikaliosha, nikamaliza, nikaweka pembeni hapo. Nikachukua nyanya zangu mbili kwa sababu tembele ilikuwa kubwa sana, vitunguu pamoja na limao, karoti na hoho. Taratibu nikaanza kukatakata vitu vyangu, na nyanya zangu napenda za kusaga. Kwa hiyo nikaziblend kama unavyoona, nimemaliza nikaziweka hapo, nikaandaa na hizo recipe zangu nyingine zote za kusababisha tembele lako liwe kama nyama, bila kusahau zile recipe. Hapo nikaweka sufuria motoni bwana, nikaweka kitunguu swaumu, nikaweka nyanya zangu, nikakoroga, nikakoroga. Mwisho wa siku mchanganyiko wote nikachanganya humo kama unavyoweza kuona. Na baada ya hapo chini nitawaandikia. Matembele yakaiva yakaiva, baadaye nikaandaa ugali. Basi ambapo nilikuwa nimeweka hapo ugali wetu wa njano, lakini mimi nilipopika matembele ya nyama nilikuwa nimeweka mboga ya kusindikizia ambayo ilikuwa ni maharage ya nazi pamoja na mtindi. Ugali wetu huo ni wa lishe. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube, ukacomment na kuandika recipe nyingine nyingi nitaendelea kukufundisha. Mimi kumbuka ni yule ambaye nakufundisha kupika chakula cha kifalme kwa gharama ndogo sana. Yaani bajeti yako ndogo lakini unakula kibosi, yani kifalme kabisa. Ehe, namna hiyo. Sasa endelea kunifuatilia kwenye akaunti yangu, lakini pia ilifika wakati wa baba kunilisha chakula niweze kuonja kilivyo. I said it was good, delicious.